Ngoja nitoke. Zingatia haya.
Haya basi nitakutafuta.
Eh, nitafute.
Sule. Takriban miaka 6 sasa. Tulilia, tukafuta machozi, tukiamini kwamba tayari ushakufa na ushaoza. Kumbe uko hai tu, una summarize tu katika hichi kijiji. Kweli umesaliti Mingoyo. Hujisikii vibaya? Mingoyo imekukuza, imekuzaa, imekulea, imekufunza mafunzo mengi. Leo hii unaisaliti kirahisi rahisi tu. Hapana, mimi siwezi kusaliti Mingoyo Suleji. Tatizo mimi ningetoka toka vipi kama nilivyokuambia Suleji, mimi ningefanya nini? Mimi ningefanya nini? Wewe unafanya kazi ya kunilaumu tu. Mimi mwenyewe sikutaka mimi kukaa hapa. Alafu mimi siwezi kuwa msaliti mimi wa Mingoyo. Mimi Mingoyo ndo nyumbani. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale pale, mimi ndo kwetu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Shida tu hii. Heri ya cheko la rafiki kuliko pigo la mnafiki. Wewe ni mnafiki Suria. Kwanza unawezaje kusummarize vipi kuishi katika kijiji hichi, katika ardhi hii iliyojaa uasherati, uchawi na uzandiki wa aina yote yamejaa hapa. Nipo hapa kwa neema ya Mungu. Wananiwinda usiku na mchana, nataka nile nyama. Sijui hata nimewakosea nini mimi. Na wewe umekaa umetulia takriban miaka 6. Kweli? Alafu sema ndio kwamba yaani kijiji hichi bwana, mimi walinifanyia zindiko. Tulitumwa wote vitu, tumekuja tuje tuchukue vitu vya samani hapa. Haya, tunakuja wewe ukakimbia zako ukaondoka. Je, mimi ningefanya nini sasa? Washaniwekea mazindiko kwamba nikitoka tu nje ya ardhi yao hii mimi nakufa. Washaniwekea mitego kote kote. Wewe unafanya kazi kwa ya kulaumu tu Suleji, wewe hujui tu. Mimi niliondoka sikutaka kufa, umeelewa eh? Sikutaka kufa. Unajua ni hatari sana. Unajua ni hatari aina gani ile? Yaani kirahisi rahisi tu nije hapa mimi ningekufa. Ningekufa mimi nilienda zangu mjini kuokoa maisha yangu ndio maana. Kwa hiyo wewe peke yako ndio unataka kuishi, si ndio? Kusema kwamba ulienda mjini unaokoa uhai wako, mimi ndo nataka kufa. Na mimi mwenyewe sijataka kurudi sababu nataka kuishi. Ningevuka tu mimi si ningekufa zangu. Sababu wewe unafanya kazi kuongea ongea tu, kunilaumu laumu tu. Unaongea tu. Kwanza hapa penyewe sasa sababisha matatizo kibao kitendo cha kuja wewe hapa. Mwenyewe niko hapa siku zote sitoki. Alafu unaongea tu. Ha. Sasa kama wewe uliogopa kufa na mimi si nimeokoa maisha yangu. Wewe uliogopa kuja ili unaogopa kufa ukaenda mjini. Mimi je? Mimi siwezi kusaliti Mingoyo, Mingoyo mimi kwetu. Sasa ndo siku zote hizi, ndo siku zote ukae tu huko. Watu Mingoyo yote inajua kama ushakufa tayari. Yaani tunajua ushakufa tayari, ushaisha kabisa.
Chinimba.
Mbalimbali Mingoyo tushikamane kupeleka gurudumu mbele.
Msiniogope. Mimi ni mzimu wa Mingoyo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuokoa nyinyi. Sureji, maisha yako yako hatarini sana. Na wewe pia Suri, mkuu wa vijana wa hii kaya ameandaa sherehe ambayo anataka kumtoa Sureji kitoweo. Anataka kumfanya yeye ndio iwe supu kwa ajili ya wageni watakaohudhuria sherehe hiyo. Hivyo anafuatilia na hivi ninavyoongea yuko njiani anakuja. Ondokeni hapa haraka. Chinyimba.
Mbalimbali Mingoyo tushikamane kupeleka gurudumu mbele.
Chinyimba.
Mbalimbali Mingoyo tushikamane kupeleka gurudumu mbele.
Usitamani.
We Suleji! Suleji!
Suleji! Aha, kumbe ni wewe. Kwa namtafuta mjinga ambaye amekuja na mwenye hili begi. Kumbe wewe unaondoka kwa kutoroka hapa kijijini, alafu unaenda huko unakuja na watu hapa kijijini. Sasa sikiliza nikwambie. Kama umeenda kuchukua watu huko ili waje wachukue cheo changu, hiyo sahau.
Hapana mkuu. Mi kutoka hapa kijijini na kwenda mjini na kurudi na huyu ni rafiki yangu, kwanza hana shida yoyote. Alafu mi kuja naye sio kwamba kuna lengo la kuja kuchukua cheo chako, labda tuchukue cheo chako cha nini?
Sasa kama sio cheo changu, kwa nini mje kijijini kinyemela na uliondoka bila taarifa? Na kama kweli ulikuwa una nia nzuri, kwa nini usinipatie taarifa mimi?
Mkuu, mbona nimefika nyumbani kwako? Wakati nimefika sikukukuta, nikafikiri labda upo shambani, nikatoka pale nikaenda shambani sijakukuta napo. Nikafikiri upo ofisini, natoka sijakukuta. Narudi pale nilimwacha mgeni wangu, narudi na yeye simkuti tena. Sasa hata sielewi, nimekuta begi lake tu hapa.
Wewe umeondoka hapa bila kuaga, umeenda zako huko tena unakuja na mtu. Sasa sikiliza nikwambie, nakupa masaa machache. Hakikisha huyu mwenye hili begi awe ameshaondoka kwenye kijiji. Tena ni masaa 6 tu. Hakuna cha nini wala cha lakini. Na kama ukikaidi maagizo yangu, huyu mtu atakuwa nyama ya kijiji.
Sasa mkuu,
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha
Wewe unaweza ukanisaidia mimi nikatoka hapa. Naomba unisaidie nitoke hapa. Na kuahidi ukinisaidia nikatoka katika hili eneo, nitakufanyia vitu vikubwa sana ambavyo wewe unaweza ukakaa na kunikumbuka mimi kila siku. Kila siku kwenye maisha yako. Naomba unisaidie.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Tena siwezi kufanya hivyo kabisa tena, yani kwanza sitaki unishawishi hivyo. Yaani wewe kama ungekuwa una nguvu, hizo nguvu zako usingezitumia ili wasikukamate hao. Na hao waliokukamata ni watu hatari sana katika hichi kijiji. Yaani siwezi niende nikaliwe nyama kwa sababu yako. Hapana. Kwa hivyo tu siwezi mimi kukusaidia.
Acha hofu, acha hofu iliyoko katika moyo wako. Hivi unafikiri mimi kunikamata huko, wamenikamata tu kwa bahati mbaya. Wakati naondoka katika ardhi yetu, nilisahau zana kubwa sana kupakia katika ndege. Na ndio maana nilivyofika huku, ilikuwa ni rahisi wenyewe kunikamata. Lakini kama isingekuwa hivyo, ile zana ninaweza nikapita sehemu yoyote ile na bila kuonekana. Na ndio maana wakanikamata, lakini mimi nakuomba, naomba unisaidie niondoke hapa.
Yaani wewe mtoto mdogo ukanisaidia mimi? Wewe kwa uchawi gani uliokuwa nao wewe? Eh? Yaani kwanza kitu gani ambacho unaweza ukanifanya mimi nikajua kwamba wewe ni mtu mwenye nguvu gani kwanza yani? Eh? Labda unaweza ukanionyesha nini ili nijue kwamba wewe una nguvu? Eh? Maana tu kwa nguvu tu ulizonazo umefeli, umekamatwa. Aya, mimi tu yani kwa nguvu gani wewe utakayeniongezea mimi? Ambaye tu yani hapa kijijini kote wakaniheshimu mimi, wakaniona mimi sijui ndo mama la mama sijui. Yani kwanza hata sikuamini.
Usilolijua ni usaka, usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Subiri nikuonyeshe. Huu si mchanga?
Ndio.
Huu si mchanga? Aya, angalia kwa umakini.
Ina maana unioni au? Kwa nini umemtelekeza ndugu yako? Yaani umemtoa mjini, umemleta hapa kijijini na ilhali unajua kuwa hana umuhimu wowote. Na mpaka sasa hutaki kumtafuta hata aliko. Hujui hata aliko kwa sasa.
umesema kumtelekeza. Mbona mimi sijamtelekeza? Halafu kama kumtafuta nimemtafuta sana mpaka nimechoka. Ikabidi nirudishe vitu nyumbani, na penye unaponiona naenda kuchukua maji nioge nirudi tena kumtafuta.
Sasa kwa taarifa yako, Bichilendo ameniambia wana mpango hapa kijijini kumla nyama. Na kama unataka kujua alipo, kamuulize Suria.
Nikamuuliza Suria?
Sitaki maswali. Sitaki maswali.
Nyanya.
Nyama binadamu tamu, kisho chake damu.
Nyanya. Mkuu, nimetikia wito.
Sawa, nisubiri na kuja.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Myole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Myole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Myole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi.